Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo kiukweli imeshtua watu wengi sana. Ni kwamba kuna swala zito kweli kweli ambalo linaendelea, liko chini ya kapeti, bado mambo hayajawekwa wazi, lakini kwa jinsi hali ilivyo inaonyesha kabisa kwamba muda punde si punde kila kitu kitaanikwa hadharani kwa kila mtu aone kitu ambacho kinaendelea. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unavyofahamu hii bwana ni kufuatia lile sakata zima la kusambaa kwa zile video ambazo alizivujisha Rayvanny kipindi ambacho anaonekana akiwa yuko na Paula binti wa Kajala, ambaye Kajala kwa sasa hivi ni mpenzi wa Harmonize na mapenzi yao yamekuwa ni moto kweli mpaka kuchorana tattoo kama nilivyokuletea katika update zilizopita. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Rayvanny sio kwamba tu ana mahusiano na Paula, lakini pia inasemekana kwamba kwa namna moja au nyingine ile pale ilikuwa ni stunt, lakini mambo yote hayo bado hayajawekwa wazi kwa sababu bado kesi iko katika vyombo vya dola na bado hilo swala linafanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini kuna lingine limeibuka hivi karibuni ambapo hilo bwana ni kwamba tunaweza tukalihusisha kabisa moja kwa moja tukaunganisha dote pamoja na kile kitu ambacho kilitokea siku chache au siku miezi kadhaa iliyopita. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz alishawahi kufanya ngoma na moja kati ya wasanii kutoka katika lebo hiyo ya WCB, namzungumzia Lava Lava. So katika ngoma ambayo ameimba Diamond Platnumz na Lava Lava, ngoma inafahamika kwa jina la Bado Sana. Na katika ngoma ile bwana ni kwamba wakati wanaimba kuna mstari ambao mistari mingi sana ilikuwa moja kwa moja inamlenga Harmonize of course, lakini kuna mstari mmoja ambao ulikuwa umewaacha watu njia panda, kwa sababu watu walikuwa hawajaelewa kwamba ni nini hasa Diamond alikuwa anazungumzia. Ule mstari ni kwamba Diamond alisema kwamba kwa hicho kigari eti ndo hatusalimii, ndo maana demu wako wanamnani. So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba hapa Diamond Platnumz alivyosema hivi alikuwa anamaanisha nini. So akizungumzia kigari kwanza, kwa hicho kigari ndo hatusalimii. Hii ni gari ambayo SARA alimpa Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba SARA ambaye SARA alikuwa ni mke wa Harmonize alimpa gari Harmonize. Harmonize alipewa gari na gari ile pale tunaifahamu kabisa ilikuwa zamani ilikuwa ni nyeusi, lakini ikaja ikabadilishwa rangi ikawa ya kijani, na ni gari aina ya Audi, inaitwa Audi ambayo ilikuwa inafunguka pale juu, ile rooftop pale unaweza ukaifungua ikawa kama iko wazi juu. So ni gari fulani hivi ya kinyamwezi sana. So ile Audi bwana ni kwamba Harmonize alipewa na SARA, na sasa Diamond akapita na hiyo topic hapo kwamba kwa hicho kigari eti ndo hatusalimii na ndo maana demu wako wanamnani. Kwa hiyo it means kwamba kuna mtu alikuwa anapita na SARA low key bila ya Harmonize kujua, ambapo hizo fununu sasa ndipo tumeanza kuziona hivi karibuni baada ya ile sakata zima kuanza kuwaka moto, ambapo baada ya kumuona kwamba Harmonize akiwa yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Rayvanny anachukuliwa hatua za kisheria. So iwapo kama Rayvanny atakutwa na makosa au kesi itakuwa ni mbaya sana kwa upande wake, basi moja kwa moja Rayvanny anaweza akawa yupo katika sehemu mbaya kweli kweli. So kutokana na hilo basi ni kama vile sasa hivi watu wengi sana au memba wale wapambe wa WCB wamekuwa wakianza kuvujisha vujisha baadhi ya stories za kumtia aibu Harmonize. Mmoja kati ya wapambe hao huyu hapa anaitwa Issa Azam, yeye amesema kwamba kwanza kabisa Harmonize hana mtoto, yule mtoto wa Zuu ni sio mwanae, kwa sababu amepima DNA wakasema kwamba sio mwanae. Na pia vile vile akafunguka sasa kuhusiana na swala jingine ambalo hilo lilikuwa kama halijafahamika kabisa na watu walikuwa walizungumzia, kusema kwamba hii sasa ndio inakuja katika ile topic ya kwamba ndo maana demu wako wanamnani. Hii sasa ndio inaweza tukawa tukaioanisha hapo, kwa sababu huyu jamaa Issa Azam amekuwa sasa hivi kama vile ni msemaji, anazungumza sana kuhusiana na lebo au ni mpambe wa namba moja wa lebo hii hapa ya WCB. So huyu jamaa yeye akasema kwamba Harmonize hana uwezo wa kupata mtoto, na hiyo ndo ilikuwa sababu ya yeye kuachana na SARA, kwa sababu SARA alikuwa anataka mtoto. So hiyo ndo sababu ambayo SARA ikamfanya aachane na Harmonize kiurahisi sana. So kutokana na hilo basi ndipo hapo hapo tukaanza kuona kwamba baadhi ya page za watu ambao ni wapambe pia wa WCB Wakiwa wamemposti picha za Sara. Hiki ni kitu ambacho hatujawahi kukiona kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana hawa watu wameanza kumposti Sara. Tumepita kwa Juma Lokole. Tunafahamu kwamba Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na hii familia nzima ya WCB. So Juma Lokole aliposti picha fulani hivi ya Sara, afu akaandika kwamba mke kama mke lakini si mkemia mkuu, mtoto nyororo. Ameandika hivyo Juma Lokole. Sasa hii picha ambayo ameposti, picha ya Sara ambayo ameposti Juma Lokole, watu wakaja kucomment sasa baada ya kuona, maana ilikuwa ni kitu cha ajabu kidogo kukiona. So watu wakaanza kuuliza kwamba waacheni waandamane na ujinga wao, Konde Gang mbele kwa mbele. Huyu anaitwa Ray Tambwe ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa The Brunei Queen ameandika kwamba kweli mnateseka. Kuna mtu anaitwa Bilo Jesha amesema kwamba nyie kuku kweli, Konde Boy kawakomesha mwaka huu, mtaposti hadi kuna vitu hapa ameandika kidogo siwezi kusema. Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba Makonde kiboko yenu. Kuna mtu akasema kwamba Wasafi mbona mna haha. Kuna mtu akasema ila Hamo anawaumiza sana. Kuna mtu amesema kwamba muendelee kutafuta kiki eti Mama SARA anatoka na RAYVANNY. Yani bila Konde Boy hamuambulii kitu. So ni kwamba kumekuwepo na hivi vitu vinazushwa zushwa. Kuna watu wamesema kwamba Sara, mama yake Sara anatoka na RAYVANNY. Kuna watu pia wamesema kwamba yani mambo ni mengi. Kuna huyu jamaa hapa akasema kwamba mara pa anaolewa na Juma Lokole. Sijui balaa gani linataka kuja. Huyu anaitwa Zai ameuliza hivyo, sijui balaa gani linataka kuja, maana hii issue ya kupostiwa Sara katika peji za hawa wapambe wa WCB kidogo ni kitu ambacho kimewashtua watu. Ndio maana watu sasa hivi wanajiuliza kwamba je, kuna kitu gani wanataka kusema kuhusiana na Sara. Lakini kule upande mmoja kuna jamaa amesema kwamba Sara ana mahusiano, alikuwa na mahusiano na RAYVANNY kwa namna moja au nyingine. So huyu hapa anaitwa Baba Levo naye pia akaposti, akaweka posti na yeye pia amemposti Sara wa RAYVANNY yule, akaandika tena hapa tag this beautiful girl, afu akamweka pale Sara TZ. So baada ya kuposti hivyo kuna watu pia wakaja hapa hapa wakaanza kucomment maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu akasema kwamba huyu hapa anaitwa Enki Shop amesema kwamba aisee, we jamaa unawashwaga kinoma. Anasema kwamba huo ni upungufu wa akili na utafutaji ela bro, unaenda mbali bro, koze huwezi jua kesho yako mzee. Huyo Enki amekuja kumshauri hivyo Baba Levo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Nakai amesema kwamba bwana Konde Kiboko anawapa pressure WCB. Kuna mtu anaitwa Muna Zaron ameandika kwamba bwana so shameful kuona badala watu wapige kazi za kuimba na kuendeleza maisha yao, kazi ni kutafuta maneno kama watoto wa kike. Kuna mtu akaja akaandika, huyu anaitwa Shavu Super ameandika kwamba bwana huo ni ushamba. Kuna mtu hapa akasema kwamba mbona una haha, huo ni uhaho mbaya wewe, yani mpaka umzalie Mondi ndo roho yako itatulia. Huyu anaitwa Lucy Ruge ameandika hivyo. So ni kwamba watu wameshangaa sana kwa nini hawa watu wa WCB wamekuwa wakiposti picha ya Sara, na kuna tetesi ambazo zimekuwa zikitembea chini kwa chini, ukiunganisha na ile nyimbo ambayo Diamond akasema kwamba ndo maana demu wako namna nini, ambapo yale maneno yote alikuwa anaenda moja kwa moja kwa Harmonize. Kwa hiyo watu wamekuwa hawajui nini kitatokea au kuna nini, kuna siri gani ambayo baba hawa watu wa WCB wanaitishia kuitoa kwa Harmonize ili atulie. Kuna kitu naona kama vile wanataka kumuonyesha kwamba iwapo kama utaendelea kuwasumbua kwa namna moja au nyingine, kumchongea RAYVANNY na vitu vingine kama hivyo, kuna kitu utakuja kukiexpose kuhusu wewe na Sara. So all in all ni kwamba stay tuned. Tutakavyozidi kupata update zaidi hakikisha tutakuletea hapa hapa. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu. Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.